Mtazamaji wa PDK Generation, tuko Machinga Complex, bado tunaendelea na maadhimisho ya wiki ya World Antimicrobial Awareness Week, ambayo ni wiki ambayo tunajitahidi kukuza uelewa juu ya matumizi sahihi ya dawa aina ya antimicrobials kwa jamii. Sasa niko na moja ya mtu ambaye yuko kwenye jamii, anapatikana maeneo haya ya Machinga Complex, Dar es Salaam. Kaka, samahani, unaweza ukajitambulisha jina lako na unafanya shughuli gani hapa tafadhali?
Sawa. Kwa jina anaitwa Samuel Dastan Shedafa, najishughulisha na viatu vya Kimasai.
Viatu vya Kimasai.
Ni fundi natengeneza.
Ah, hivi hapa hivi, si ndio? Aha, okay. Sasa umeshawahi kusikia kitu kinaitwa usugu wa vimelea dhidi ya dawa?
Sijawahi kusikia.
Hujawahi kusikia? Na matumizi sahihi ya dawa, umewahi kukutana na elimu mahali popote pale wakieleza kuhusu matumizi sahihi ya dawa?
Sijawahi kukutana na hiyo elimu.
Aha. Sasa tunaposema usugu wa vimelea dhidi ya dawa, tunamaanisha ni kwamba zile dawa ambazo zilikuwa zinatumika kwa ajili ya kutibu magonjwa fulani kwa sasa zinaanza kufeli kuyatibu kwa sababu zinatumika visivyo au zimekuwa zikitumika nini visivyo. Kuna dawa ambazo zinaitwa over the counter, unaweza ukazipata bila kuwa na cheti cha dawa, lakini kuna ambazo zinaitwa prescription only medicines. Hizo ni lazima uwe na cheti cha dawa ili uweze kufanya nini?
Kuzipata.
Kuzipata. Na ili upate cheti cha dawa unatakiwa uende wapi unafikiri? Kwa haraka haraka, unahisi utatakiwa kwenda wapi?
Hospitalini.
Very good. Utatakiwa kwenda wapi?
Hospitalini.
Hospitali, kituo cha afya au zahanati, ili upimwe, uangaliwe una tatizo gani, kisha upewe nini? Cheti cha dawa ili uweze kupatiwa dawa.
Sawa.
Wewe kwa mfano, kwa sasa hivi ukiugua mara nyingi, kwa namna unavyofanya, huwa unapataje dawa?
Nenda zahanati, kituo cha afya.
Kituo cha afya, sio duka la dawa? Hauendi duka la dawa?
Duka la dawa, labda magonjwa madogo madogo kama homa la kawaida, ndio naenda duka la dawa, kama kwa mfano mafua, naenda duka la dawa napata dawa za kawaida.
Aha. Aha. Okay. Sasa sana sana ukifika pale kwenye duka la dawa, ukipewa dawa alafu nyingine ukaambiwa kwa hali yako nenda kwanza hospitali ukapime, usione kama wanakusumbua, kwa sababu kuna zile ambazo unaweza ukazipata bila kupimwa, bila kuwa na hiyo cheti cha dawa, unaweza ukapatiwa pale tu, lakini akikwambia nenda hospitali usimind.
Sawa.
Ni kwa ajili tu ya afya yako, ili uende pale hospitali upimwe, uchekiwe, upewe cheti, alafu ndo utapatiwa nini?
Dawa.
Dawa, kuliko kuzitumia kiholela ambayo inakuja kusababisha wale wadudu wanaosababisha magonjwa wawe nini? Sugu, kwamba tukija kutumia tena hiyo dawa hatuwezi kupona na tutatakiwa kutumia dawa nyingine ghali zaidi, na wakati mwingine inaweza ikawa tunatakiwa kulazwa kabisa.
Au ya hiyo.
Sasa itakuwa ni shida zaidi, si ndio?
Ndio.
Hebu nakushukuru sana na nakutakia kazi njema.
Haya, asante na wewe pia.
Asante sana.